Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini NBS hii leo imetoa ripoti ya ongezeko la idadi ya watalii walioingia nchini kufikia 458,048 katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Mei 2022, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 44.
Kati ya hawa watalii 458,048 walioingia nchini, watalii 137,758 waliingia kupitia Zanzibar, ambao ni sawa na asilimia 30.1. Vile vile watalii walioingia nchini mwezi Mei 2022 pekee waliongezeka hadi 89,271 ikilinganishwa na watalii 42,173 walioingia nchini mwezi Mei 2021. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 117. Au kwa maana nyingine, idadi hii ya watalii walioongezeka ilikuwa zaidi ya mara mbili ya watalii walioingia nchini kipindi kama hiki mwaka 2021. Ieleweke kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye vivutio vingi na vizuri vya utalii ambavyo vilikuwa havijulikani sana. Kwa sasa idadi kubwa ya watalii wanaoingia nchini imeongezeka, na haya ni matokeo ya kazi nzuri na iliyotukuka iliyofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyozinduliwa kwa mara ya kwanza jijini Arusha tarehe 25 Aprili 2022. Filamu ya The Royal Tour imeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya utalii ambapo kwa sasa Tanzania inashuhudia ongezeko kubwa la watalii. Takwimu hizi zinaonyesha ni jinsi gani filamu hii ilivyofanikiwa kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea nchi.